Dharura. Kila sauti itasikika.
Moja kati ya watu ambao niliwashuhudia wakizungumza kwa uchungu na kwa pengine kwa hasira, sina uhakika sana, anaweza akanijibu, ni ndugu yangu Jimmy Mafufu. Ilikuwa ni baada ya kumsikia ndugu Humphrey Polepole aliyekuwa balozi wa Cuba akizungumza mambo kadhaa kushutumu chama chake cha Mapinduzi kwa kufanya mambo ambayo yeye alidai kwamba haoni kama yako sahihi. Baada ya hapo nikamsikia Jimmy bwana. Jimmy akafunguka vitu vingi sana, akampiga sana Polepole. Nikasema mimi ni nani? Kikao cha dharura leo nimekaa na Jimmy Mafufu, mmoja kati ya waigizaji na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye hapo awali aliwahi kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi naitwa Nurdin Spesho Kabwanga. Karibu sana Jimmy.
Asante.
Uko vizuri?
Liko poa kabisa.
Hivi baada ya yeye kuzungumza tu pale, comment nyingi sana zikawa zinakuja kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Jimmy Mafufu ana uhalali gani wa kumjibu Humphrey Polepole? Watu wakawa wanasema mzani huko juu na chini. Hebu uliziona hizi comment, na kama uliziona ulizichukulia?
Mimi nafikiri zaidi nizungumzie uhalali kwa sababu ndio hoja kuu. Naweza kuwa nimeziona ama sijaziona, lakini uhalali wangu mimi unatokana na kwamba mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na wajibu wa kwanza wa msingi wa mwanachama yoyote wa Chama cha Mapinduzi, sio mimi, yeyote, ni kukisemea na kukilinda na kukipigania chama chake dhidi ya watu wanaoleta maneno ya kupotosha, uongo, fitina na unafiki kama huu ambao anaufanya Polepole.
Kwa nini unamuita Polepole mnafiki?
Namuita Polepole mnafiki kwa sababu aina ya mambo ambayo anayasema leo ni yale ambayo yeye akiwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi aliyaasisi na kuyasimamia na kuyaeneza nchi nzima na kuwaaminisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba hii ndio dira yetu. Sasa mtu wa namna hii ni mbaya na hatuna jina lingine zuri la kumwita zaidi ya kusema mtu huyu ni mnafiki. Yeye amekuwa anaenda mbali, huwa anazungumza habari ya wahuni na nini. Mimi nafikiri ni afadhali uishi na wahuni kuliko wanafiki.
Kwa hiyo unatetea wahuni?
Sitetei wahuni, lakini wahuni ni watu ambao wako real. Ndio ya muhuni ni ndio na sio yake ni sio. Lakini mnafiki anasema ndio koridoni, nje anaenda kusema sio. Sasa mnafiki ni mtu ambaye amequalify kuwa mchawi kabisa. Kwa hiyo ni mtu mbaya sana.
Kwa hiyo Polepole unamweka kwenye lengo gani?
Polepole kwa mujibu yeye mwenyewe amesema kwamba yeye ni mtu wa Mungu, angetamani kwenda mbinguni. Lakini Paulo anasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe sana dua. Polepole ni mtu aliyepungukiwa na hekima. Na maandiko yanasema wala wanafiki, waongo, wafitinishaji kama Polepole hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo namweka kwenye grupu la watu ambao kwenye safari yetu ya kwenda mbinguni amejitoa, sio mwenzetu.
Pengine watu pia wangeweza kuhoji ni kwamba Mafufu amekuja na spidi sana CCM. Yaani amekuja na spidi kubwa sana kiasi kwamba cha kupata hizi guts za kupiga watu ambao walikuwa mpaka viongozi wa chama. Hii spidi unauliza inatoka wapi?
Kwanza mimi kabla sijajiunga na chama hiki cha Mapinduzi, ili watu wanatakiwa kulijua, mimi sio mtu rahisi rahisi kama watu wanavyonichukulia huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni mtu mgumu kweli kweli. Lakini kabla ya kujiunga na chama hiki, cha kwanza nilianza kusoma katiba ya hiki chama. Nikaanza kutafuta taratibu zake, nikaanza kujifunza itikadi zake. Nikajiridhisha kwamba chama hiki kina katiba nzuri na bora ambayo kwanza inampa uhuru kila mwanachama wa chama chake kuweza kutoa maoni yake, kutoa mitazamo yake, lakini kwa utaratibu fulani. Kwa hiyo nilipoijua katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo hainizuii mimi kama mwanachama kuona mtu yeyote anayekibagaza chama hiki kwa maslahi yake binafsi kuja kutoka kutoa yale ambayo mimi nafikiri ndivyo alitakiwa kufanya. Hata hili jambo la Polepole mimi simpigi kama ambavyo watu wanatazamia. Mimi namuonyesha njia sahihi ambayo yeye alitakiwa kupita, kwa sababu yeye anakijua chama hiki pengine kuliko mimi, kwa sababu yeye amehudumu kwenye chama hiki.
Lakini sisi ambao tumekiona chama hiki ni bora, tumejifunza itikadi zake, tumesoma katiba yake, tumeuona umadhubuti wa chama hiki kwenye kila eneo na tukavutiwa na kuja kujiunga. Halafu leo tunakuta mtu ambaye alikuwa humu ndani na wakati fulani aliwahi kutuaminisha kwamba hiki ni chama sahihi akiwa kwenye nafasi kubwa za kiuongozi. Leo mtu huyu anatuambia tena hiki chama kina matatizo haya na haya, wakati awali alituonyesha kwamba hiki chama kiko sahihi kwenye kila eneo, kiuongozi, kiutawala, kimaadili, kimiongozo, kwenye kila sekta, kwenye kila eneo.
Anasema mambo hubadilika.
Sasa akisema hivyo ndio hapo sasa nakwambia huyu mtu ni mnafiki, kwa sababu mambo yanabadilikaje wakati katiba ni ile ile ya Chama cha Mapinduzi, haijabadilishwa, ambao ndio muongozo mkuu wa chama hiki.
Okay, Polepole anatambulika sana kwa kusoma, alivyojiweka kwa watu kumfahamu huko nje. Alikaa sana kwa kusoma na kutengeneza hoja. Wewe umesema ulisoma sana katiba ya Chama cha Mapinduzi na miongozo yake mpaka kuja kuingia. Lakini watu waamini wewe unaweza kusoma kuliko Polepole, na ndio kitu ambacho sasa kinakuja kwamba ni wapi wewe unafikiri Polepole hayuko sahihi wakati wanaona yeye anasoma kuliko wewe?
Kwanza unajua swala la mtu kusoma ni swala lake la chumba chake cha ndani, kwa sababu mtu haebi kwenye interview kusoma, kila mtu anasoma kwa wakati wake. Kwa haya yanayoendelea sasa, anayofanya Polepole na anayofanya mimi, watu wenye akili, nazungumzia watu wenye akili, wataelewa ni nani ambaye ameisoma katiba ya Chama cha Mapinduzi na kuielewa na kuitendea haki.
Wanasema moja kati ya hoja za Polepole ni kwamba ameshutumu mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa tarehe 18 na 19 kwamba haukufanya jambo sahihi kumpendekeza Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa kama mgombea urais wa Tanzania na kumthibitisha Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea urais wa Zanzibar, kwamba kuna taratibu zilitakiwa kufanyika na kwamba walitakiwa kusubiri mikutano mingine na vitu kama hivyo. Wewe kwa ulivyosoma sasa, nataka kujua Polepole anakosea wapi?
Mimi nafikiri nitarudi kwenye lile jambo lako la pili, kwenye kusoma na kuielewa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Mfano, katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 100 ibara ndogo ya pili ndiyo inaupa mkutano mkuu mamlaka ya kuamua chochote. Lakini katiba hiyo hiyo ukiangalia kwenye katiba yetu, kwa mfano ibara ya 101 ibara ndogo ya 5b, hii inaupa mkutano mkuu mamlaka ya kuchagua mgombea mmoja wa chama chetu ambaye atakiwakilisha chama chetu kwenye uchaguzi mkuu kwa nafasi ya rais. Na katiba hii kupitia ibara hiyo 101 ibara ndogo ya 5b ndiyo inayowapa wajumbe uwezo na mamlaka ya kumchagua mgombea wa urais. Na wajumbe hapa hawakufanya makosa. Ndipo hapa sasa unaona wajumbe kwa lugha moja wanamchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa chama chetu. Nilidhani Polepole atasema labda akili haikutosha, na kabla lakini hujaenda huko unaweza kujiuliza Polepole ni nani? Polepole sio mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM. Lakini zaidi ya hapo, katiba yetu ya CCM kwenye ibara ya 100 ibara ndogo ya kwanza, hii ndio inaonyesha wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM ni wakina nani na wangapi. Kwa mujibu wa katiba yetu, una jumla ya wajumbe 1928. Na kati ya hao wajumbe wako wajumbe wa namna tofauti. Kuna wachungaji humo, kuna wafanya biashara, kuna wanasiasa, kuna watu wa kawaida. Polepole sio mmoja wa hawa 1928. Kwenye mkutano ule wa tarehe 19 Januari, jumla ya wajumbe 1924 walihudhuria na kumpendekeza Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa yeye ndiyo mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakampendekeza Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa ndiye makamu, na wote wakamridhia kwa kauli moja. Sio watu wanne au watano, ni wanachama, ni wajumbe ambao ni wanachama wa chama chetu 1924 waliohudhuria mkutano ule, wakaridhia kwa pamoja kwamba Daktari Emmanuel Nchimbi anaweza na anafaa kuwa mgombea mwenza. Kati ya hao ni wajumbe wanne tu hawakuhudhuria mkutano mkuu. Kwa maana hiyo, hii ni zaidi ya 99%. Lakini hawa wajumbe hawakuishia hapo. Kwa pamoja wakamridhia Daktari Hussein Mwinyi kuwa mgombea wa urais Zanzibar. Polepole ni nani? Anaingiaje hapa kama sio umbea tu na unafiki na kutafuta taharuki?
Lakini ni mwanachama Chama cha Mapinduzi kama wewe ambaye anaweza kutoa hoja zake.
Sisi Chama cha Mapinduzi kama nilivyokuambia, ni uwe labda umesoma katiba ya chama chetu na hujaielewa. Sisi chama chetu cha Mapinduzi kina taratibu zake. Kwa mfano, ukizungumza maadili ndani ya chama, Chama cha Mapinduzi kina kamati za maadili kuanzia kata. Tuna kamati ya maadili ya kata, tunayo ya wilaya, tunayo ya mkoa, tunayo ya taifa. Unapoona kuna matatizo yanatokea ndani ya chama chetu, sisi hatuendi kushtaki Facebook, hatuendi kushtaki kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tuna maeneo rasmi yaliyoainishwa kwa mujibu wa katiba yetu. Sasa ni wapi Polepole anaonekana kwenye hizi kamati? Hajawahi kuleta kwenye chama, na katiba yetu iko wazi. Kama utaona kamati ya maadili ya chama haikutendei haki, kuna ngazi ya juu yake. Wapi amewahi kutafuta uhalali wa hoja zake na nini? Huyu ni mnafiki tu ambaye niliwahi kueleza, nafikiri nilieleza kwenye press yangu kwamba vita ya Polepole na Chama cha Mapinduzi na serikali hii sio vita dhidi ya wananchi.
Lakini Mafufu, yote unazungumza, lakini si rahisi sana mtu kuacha ubalozi kwa sababu ya madai ya kutokufuata taratibu. Sasa Polepole amefika wakati ameacha ubalozi, ameacha kila kitu, ameacha pesa, yani amekubali kuacha kila kitu kwa sababu tu kusema kuna vitu havijafuata taratibu. Sidhani kama hayuko sawa moja kwa moja.
Kuna mambo kadhaa ambayo watu wengi hawayajui katika jambo hilo. Kitu cha kwanza, hata ukisikiliza ile presi ya Polepole, Polepole analalamika kwamba alipewa kazi mbali. Yaani Cuba anapoona mbali. Na mkimsikiliza vizuri anasema mwenyewe, nilisubiri mwaka wa kwanza kimya, mwaka wa pili kimya, mwaka wa tatu. Ina maana huyu ni mtu mwenye tamaa. Polepole hana subira. Na wenzetu Waislamu wanasema subira ni ibada. Hana subira. Ina maana yeye alikuwa anatamani pengine angesogea sogea Uingereza humu. Watu wamekuangalia wameona wewe unaendana na Cuba. Uingereza ya nini Polepole? Huku ni kukosa subira na ustahimilivu. Mfano mzuri.
Hakusema, lakini kama anataka Uingereza.
Akusema kwa sababu si vizuri watu wakimsikia anasema, lakini sisi tunaojua Polepole alifanya lobbying ya maana. Cha kwanza, mkataba wa Polepole wa kuendelea kuwa balozi kwenye kituo kile ulikuwa uko ukingoni, na serikali huwa wanaangalia vitu vingi. Polepole alifanya lobbying ya uhakika ili aongezewe mkataba na pengine asogezwe kituo cha Karimu. Haya yote yalishindikana. Kwa nini? Kwa sababu huko huko aliko watu wamemkagua na wamegundua mambo mengi ambayo
Una uhakika Mafufu?
mimi nakwambia vitu vya ndani, mimi nina vyanzo vya hatari. Yaani mimi sio mtu oya oya. Ukikaa na mimi ujue kabisa umekutana na mtu ambaye anaweza akakwambia kitu ambacho ni halisi. Sasa utaona amejaribu kufanya lobbying, pengine asogezwe karibu, imeshindikana. Lakini ukiacha hilo, sisi tunajua Polepole amejaribu kupigia viongozi wengi simu ili mradi wamshawishi Mheshimiwa Rais pengine arudishwe awe hata msemaji wa Chama cha Mapinduzi, arudi kwenye nafasi yake ya uenezi. Sasa chama nacho kinaangalia kwa namna Makalla anavyofanya kazi yake kwa viwango vikubwa. Makalla anaupiga mwingi ambao pengine kwa waenezi wetu anaweza kuwa ameweka rekodi. Sasa unamuondoaje Makalla, unamleta mtu mnafiki wa namna hii?
Kwa hiyo unaniambia sababu ni uenezi Polepole kuacha ubalozi?
Yes, Polepole hajaridhika na kazi alionayo. Kwanza ubalozi anaona ni kazi ndogo kuliko uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini wakati anaendelea kuuona hiyo ni kazi ndogo na bado watu wamemuonyesha kwamba mkataba mpya haupo, kwa hiyo utarudi nyumbani ukiwa raia. Huyu amejiwahi.
Kuna faida gani ya kuja kuwa balozi, ya kuja kuwa mwenezi kutoka kwenye ubalozi? Yaani mpaka mtu anataka kutaka uenezi kutoka kwenye ubalozi, ni kipi anafaidika nacho kwenye uenezi?
Unajua mwenezi yuko kwenye top 5 ya Chama cha Mapinduzi. Unajua hicho kitu? Mwenezi, alafu balozi, yeye ni balozi kwenye kanchi kamoja. Yeye kwa mfano alikuwa Cuba tu, anahusiana na mambo ya Cuba, ya Uingereza ya muhusu, ya Marekani ya muhusu. Lakini mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, mwanachama yeyote wa Chama cha Mapinduzi ulimwenguni, sio Tanzania, ulimwenguni, kwa sababu sisi tuna wanachama mpaka kwenye nchi za watu huko Ulaya, tuna wanachama Uingereza, Sweden, tuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hawa wote, huyu ni kiongozi wao. Lakini akiwa ndani ya Tanzania, kwa mfano Polepole akiwa Tanzania, yeye ni balozi wa Cuba. Akiwa Tanzania anakuwa nani? Anakuwa na ile title tu, ni balozi. Lakini mwenezi akiwa hapa, mahali popote atakapokuwa, ni kiongozi. Na ndio maana unaona alipokuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi alikuwa anazungumza zaidi kuhusu vitu mara maviete, mara manini. Hawa Tanzania wanamsupport Polepole, kuna muda nao mimi nawashangaa hawa, na wengi ni watu wa vyama vya upinzani.
Kwani ni uongo kwamba swala la mavieta alikuwa anazungumza?
Ni uongo. Polepole ni muongo. Na maandiko yamesema, naye anasema nataka kwenda mbinguni, anasema wala waongo hawataurithi ufalme. Ni muongo. Kwa sababu mimi niko Chama cha Mapinduzi. Hayo mavieta alisema kila kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kuna viongozi wa chama chetu wanaendesha pickup. Tena alisema pickup ni gari za majani ya ng'ombe. Ndio mtu huyu ambaye leo wako baadhi ya watu wanamwona eti yuko sawa sawa. Vita ya Polepole ni kujaribu kuleta taharuki na kuona kwamba mimi nimechelewa. Nilisema juzi kwamba maandiko yanasema kilichotarajiwa kuja kikikawia moyo huugua. Moyo wa Polepole unaugua kwa sababu ukuu aliotarajia haupati, na wanaotakiwa kumpa ukuu hawamuonyeshi gepu kwamba unastahili. Huyu amejiwahi.
Lakini mbona kuna viongozi wengi waliteuliwa mbali huko, mfano let's say Dr. Nchimbi aliyepelekwa Brazil na leo ndo mgombea mwenza. Sasa ugumu huo unatokea wapi?
Nimekuambia mwanzoni kwamba Polepole ni mtu mwenye tamaa, na kwa kawaida tamaa na heshima havishei geto, havikai chumba kimoja. Dr. Emmanuel Nchimbi alipelekwa Brazil. Brazil ni mbali kuliko Cuba. Nani alitegemea kama Dr. Nchimbi kwa nafasi alizozishika hapa angeenda kuwa balozi? Lakini kwa sababu mamlaka ya uteuzi ni ya Mheshimiwa Rais, alitii akaenda, akarudishwa, akaja kuwa bosi mkubwa, na mpaka sasa na nafasi hiyo katibu wa chama chetu. Na leo Mungu kamuona ndiye mgombea mwenza. Kwa mfano leo Polepole alikuwa anahoji vitu vya kipuzi kabisa. Mimi nasema vitu vya kipuzi kabisa. Anasema uhalali wa rais, wa makamu wa rais kuwa rais, yani Samia amekuwaje kuwaje rais, Daktari Samia. Lakini sasa ukisoma katiba yetu ya nchi, hii sio ya CCM, ya nchi, ibara ya 35, ibara ya 37, ibara ndogo ya 5. Katiba yetu inasema kama rais wa nchi aidha atafariki ama atapoteza sifa za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais ataapishwa na kuwa rais wa jamhuri hii.
Lakini anasema desturi za Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni kuitisha wagombea wengine.
Nikizungumzia Tanzania siuzungumzii Chama cha Mapinduzi. Nchi ya Tanzania haiongozwi na kawaida na desturi na tamaduni za Chama cha Mapinduzi. Lakini turudi nyuma kidogo. Kwa mfano labda sasa tumkubalie Bwana Polepole kwamba kuna desturi na desturi ni mazoea. Maana desturi ukitafutia definition yake ni mazoea ambao watu wamezoea kuishi na taratibu zao. Sisi kama Tanzania hatujawahi kuwa na experience ya kuondokewa. Kwa mfano sisi CCM tangu chama kimeanzishwa mpaka leo hakuna mwenyekiti wa CCM ambaye ni rais wa nchi amewahi kufariki akiwa madarakani. Sasa tunajiuliza hii desturi Polepole yeye ametoka nayo wapi? Mimi natazama kama hili pengine ni wenge tu la Cuba, lakini hakuna desturi wala kawaida hapa. Hii desturi yeye ameitoa wapi? Hatujawahi kufiwa na rais wa nchi akiwa madarakani. Ndio kwanza tumeanza na Magufuli. Huko nyuma ingekuwa imetokea tungesema kuna kawaida zetu. Lakini pamoja na hayo yote, Kuna namna CCM katiba ya chama chao inaendesha chama chao, lakini taifa la Tanzania haliendeshwi na katiba ya CCM, linaendeshwa na katiba ya nchi. Sasa katiba ya nchi ndio hii nimekusomea, ibara ya 37 ibara ndogo ya 5 inatuonyesha kwamba rais akifa akiwa madarakani ama akipoteza sifa za kuendelea kuwa rais, makamu wa rais ataapishwa na kuwa rais. Na wote tumeona Daktari Samia Suluhu ameapishwa. Leo unahoji uhalali wa Samia, Daktari Samia kuwa rais wa nchi, lakini alipopata tu hiyo nafasi ya kuwa rais wa nchi alikuteua Humphrey Polepole kuwa balozi kule Malawi.
Alianza kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes, alianzia hapo. Lakini aliteuliwa kwanza hapo, ukakubali ule uteuzi, ukaenda na kuapa, na kwa unyenyekevu mkubwa na gombo la chuo ukanyosha juu, nitakuwa mwaminifu kwa nchi yangu, kwa serikali yangu. Umetoka hapo ukapewa ubalozi Malawi, umeenda. Yote haya Polepole alikuwa hasemi kwamba jamani, taratibu zinakiukwa na nini. Kwa nini? Kwa sababu ya maslahi yake binafsi. Umetoka hapo umepelekwa Cuba. Cuba watu wamekuchunguza, wameona we una tamaa, unalazimisha vitu havipo, na kwa kuthibitisha we mwenyewe umesema Cuba ni mbali na ulikuwa unavumilia muda wote. Sasa leo unakuja kutuambia nchi ina wahuni, ina wahuni. Wewe ni mnafiki. Wewe ni zaidi ya muhuni.
Hoja nyingine ya Polepole anasema ni hoja ya kusimamishwa mgombea mmoja kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Wewe kama mwana CCM, kulikuwa kuna ubaya gani wa kuruhusu watu wengine wachukue fomu za urais?
Polepole, hayati Magufuli akiwa anagombea urais alinukuliwa na vyombo vya habari akisema Chama cha Mapinduzi, tena hii kwa awamu ya pili, kikijiridhisha zenyewe, na akatumia neno kawaida na taratibu zake na tamaduni zake, kwamba kinataka kumtumia mtu mmoja kwenye nafasi ya ugombea, hakuna mtu wa kuhoji. Haya maneno ameyasema Polepole. Lakini mkutano mkuu ambacho ndio chombo cha mwisho kikiamua jambo, wewe umesema kiongozi au amesema mwenyekiti ama katibu, mkutano mkuu kwa pamoja ukijiridhisha kwamba wewe peke yako ndio unatosha, hakuna mtu wa kupinga. Turudi kwenye hoja ya Polepole. Polepole amesema kwa Chama cha Mapinduzi kina kawaida na tamaduni zake. Tangu lini uliona Chama cha Mapinduzi awamu kama hii ambayo mama anakwenda kwenye awamu yake ya pili baada ya kumaliza awamu hii, kuna watu wengine wanaenda kugombea pamoja naye?
Anaamini kwamba Rais Samia alitakiwa amalize 2025.
Mimi nafikiri huyu mtu amepungukiwa na hekima, na Paulo anasema aombe sana dua. Aombe sana dua, kwa sababu kuchanganyikiwa huwa hakuanzi ile ghafla tu papu unaenda mtaani, kunaanzaga mdogo mdogo. Huyu mtu, na niwaambie mimi, huyu mtu wakimuwai anaweza kupona. Wakimuwai anaweza kupona. Kila neno analolisema Polepole ukimwangalia ni mtu aliyechanganyikiwa tu.
Kwa mfano Mafufu leo tukampata Polepole, utakuwa tayari kuweka naye bato hapa na hapa?
Polepole wawe 100, mimi nije peke yangu. Polepole walete 100, mimi nije peke yangu.
Unafikiri utamshinda kwa hoja?
Sio tu nitamshinda, hawezi kumaliza dakika 3, atakuwa amesusa na kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu mimi namtazama kama mtu mnafiki tu, kwa sababu huyu ni wale watu niliwahi kusema, huyu ni wale watu ambao wanasema mimi sili kitimoto lakini ya mafuta, steki na kula. Kila kinachoendelea leo kwenye utawala huu Polepole ndiye alikieneza, ndiye alikuwa mwenezi wetu. Utaratibu wa CCM, kawaida za CCM, namna ya kumpata mgombea wa CCM. Tena huyu mtu kuna wakati amesema maneno, nitakuja niwape clip hapa. Anasema maneno ya hatari sana ambayo mengine unaona kama ni kufu. Anasema mtu hatakiwi kuwaza ndani ya kichwa cha mwenyekiti. Haujaona hizi clip? Huyu ni Humphrey Polepole ambaye maisha na posho zilikuwa nyingi. Huyu kuna baadhi ya mirija yake imekatwa katwa. Sasa anachokipigania ni yeye na maisha yake. Huyu ni wale watu wanaitwa ya rabi nafsi, anajisemea yeye. Niwaambie Watanzania kupitia maiki yako hii, Polepole hiki anachokifanya yeye ni spika tu, nyuma yake kuna maiki. Na sisi ndio maana unaona Polepole tunadili naye kidogo kidogo tu, Kwa sababu tuko kwenye msako hatari wa kuitafuta hiyo mic. Kuna watu wanaongea nyuma ya Polepole, na niwaambie wana CCM wajiandae. Polepole ana wenzake ndani yetu, na hawa watu ndio wanaompeleka mbele, kwa sababu yeye ni bingwa wa kujilipua na bingwa wa kucheza na upepo, ili akatikise kiberiti ambacho kimejaa
Wanampeleka mbele kwa maslahi gani na ya nani?
kwa maslahi yao binafsi. Hawa watu wote wanataka vyeo. Polepole lengo lake ni kupata vyeo. Hawa watu wamejipanga, hakuna kitu kinawauma hawa watu kama Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano.
Umeshawajua wawili watatu?
Mmoja wao ni Polepole na wa pili anaitwa Josephat Gwajima. Wana genge lao kubwa. Hawa watu mimi nawataja kwa uwazi kwa sababu ukiwaleta hapo mimi nikae nao naweza.
Una uhakika na unachokisema?
Hawa watu wana timu yao, na nirudie tena kwa msisitizo na nikuombe, kwa sababu mnakuaga waoga, usikate, iende kama ilivyo. Yuko Josephat Gwajima,
Kikao cha dharura kikati kitu
yuko Josephat Gwajima ambaye wengi wa Watanzania wanamtambua kama askofu. Yuko Polepole, mwanaharakati, mtu wa kujipenyeza penyeza na kutafuta upepo wa kimaisha. Lakini Josephat Gwajima pamoja na Polepole, hizi zote ni speaker, mic iko huko nyuma.
ambayo ni nani?
Sasa wao watakuja kumtaja kwa sababu sisi hatutawaacha waendelee kuichafua serikali, kumchafua rais, kukichafua Chama cha Mapinduzi. Lakini ukiacha hayo, mimi nina ushauri kwa Polepole, lakini nitakuwa na ushauri kwa chama changu cha Mapinduzi. Ushauri ambao mimi ninakishauri chama changu cha Mapinduzi, kwa sababu Polepole kwa kinywa chake na maneno yake na ushahidi ameonekana kuikana imani. Sisi wanachama cha Mapinduzi, imani yetu kwenye chama chetu ni katiba ya chama chetu.
Na mtu akiikana imani kama unavyosema kwa mujibu wa katiba yenu, nini kinatakiwa?
Anatakiwa kuvuliwa uwanachama. Kwa hiyo niwaombe Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwenye dini kuna dhambi, kwenye Biblia inasema ukimkufuru Roho Mtakatifu hutasamehewa. Umewahi kusoma hilo andiko?
Ndio.
Sisi kwenye chama chetu cha Mapinduzi, ukiikanyaga katiba ya chama chetu, wewe sifa yako ya kwanza na unachotakiwa kufanywa kwa haraka ni kuvuliwa wanachama wa chama chetu. Kwa hiyo mimi ninashauri viongozi wangu kuanzia mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu na katibu mwenezi, ile kamati yote kuu, waone ni kwa namna gani mtu huyu sasa, kwa sababu huyu hatakiwi hata kupelekwa maadili, huyu anatakiwa kuvuliwa wanachama moja kwa moja.
Lakini ana haki ya kusikilizwa kwenye kamati hizo.
Pana. Pala. Kwa nini nasema hapana? Kwa sababu kuna namna mtu unaweza ukasikilizwa, lakini ukisha ikataa kwamba hii katiba mimi sio, na ameikataa wapi? Alipohoji maamuzi ya mkutano mkuu tayari amekikataa Chama cha Mapinduzi. Unamsikilizaje mtu aliyesema mimi sitaki huo mwongozo wenu? Yaani mtu ambaye leo amesema kuanzia leo mimi sio raia wa Tanzania, nimechukua uraia wa Uingereza. Wewe unamuita tena Tanzania ili uzungumze naye nini? Huyo sio raia wako. Lakini ushauri wangu wa pili nimpe Polepole mwenyewe. Mimi namshauri Polepole ili awe huru, na hapo ndio sasa tutaijua maiki iliyo nyuma yake. Ajiondoe kwenye Chama cha Mapinduzi mwenyewe. Na viko vyama vingi, lakini mimi naona na nimshauri kama itampendeza akaungane na wenzake Chauma, kwa sababu Chauma sasa hivi wanahitaji watu na wana uhaba wa watu, na hasa hawa watu wa roho wa roho na wanafiki wa vyeo kama wakina Polepole, Chauma ni mahali pao sahihi. Aungane, aende akajiunge na chama hiki cha Chauma ili wampe nafasi ambayo alikuwa anaitafuta. Hivi leo utaona kweli kwenye nchi kama ya Tanzania eti Polepole amekaa pale naye anawaza kuwa rais. Hivi urais jamani, sisi tunauchukuliaje si wa Tanzania jamani?
Lakini Mafufu, kuna msemo mmoja unasema huwezi kupambana ukiwa nje, unapambana ukiwa ndani. Kwa mujibu wako umesema Polepole ameanza kupambana na katiba, ameanza kupambana na taratibu za chama, ameanza kupambana na baadhi ya watu ndani ya chama. Unafikiri itakuwa rahisi kiasi gani yeye kutoka na wakati bado anataka kupambana?
Sasa unajua mapambano ya Polepole kwanza kwenye chama chetu mpaka sasa ni mapambano ambayo watu wanapambana underground. Kwa sababu Polepole ni mtu mdogo sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Ni mtu mdogo sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Ndio maana unaona kule juu hamna mtu hata anayetikisika naye. Na usije ukashangaa viongozi wakuu wa chama chetu hata kumuona alichosema hawajamuona. Huyu tunadili naye huku, huyu ni saizi yetu, tunapigia huku. Ukifika pale juu, pale juu ni hatari.
Ndio maana sisi tunadili naye, sisi watu wa level yake, sisi ndio watu wa saizi yake. Kwa hiyo ndani ya chama chetu sisi tunashauri chama chetu kimvue wanachama. Lakini kabla chama chetu hakijamvua wanachama, tunamshauri Polepole ili kumuongezea platform ya kuropoka na kuzua na kutengeneza taharuki, kwamba angejivua, angejiondoa CCM akaenda Chauma, angekuwa amepata platform sahihi sana ya kuropoka.
Mafufu, umechukua fomu yote ya ubunge au udiwani?
Hapana. Na nikwambie kwa kumalizia, watu wengi nilipojiunga na Chama cha Mapinduzi walikuwa naamini naenda kugombea ubunge jimbo la Mbeya. Mimi kwangu Mbeya mama yetu Tulia anatosha. Wakaamini nitaenda jimbo lingine sijui wapi Kinondoni niliko kulia. Wakaamini nitachukua hata udiwani na nini. Mimi sikuja Chama cha Mapinduzi kutafuta vyeo. Mimi mwenyewe ukiniona ni cheo. Kama hivi unaona hii kazi ninayoifanya, hii ndiyo kazi ya kwanza mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anatakiwa kuifanya. Na nitumie platform hii kuambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tusikubali watu ambao wamekata ringi kama Polepole sasa waanze kutafuta upepo kumsimanga rais, kusimanga serikali, kusimanga chama. Sisi tumekaa kaa tu. Sasa sisi ambao hatukuja kutafuta vyeo ndani ya Chama cha Mapinduzi, hawa tutadili nao ulalo ulalo. Ukigusa serikali yetu kwa hila, ukileta taharuki, ukimgusa Samia ndio kabisa hatutakuacha. Tutakupiga kwa kadiri utakavyokuja bila wasiwasi.
Kwa sekunde 30 nataka umshauri, unajua umetoa ushauri mwingi, kwa sekunde 30 nataka ushauri tu wa Tanzania ambao walikuwa wanakusikiliza leo, lakini pia na kwa Humphrey Polepole.
Watanzania, ambacho ningependa kuambia ni kwamba amani tulionayo Tanzania haikujileta. Haikujileta. Kuna watu walijitolea muhanga ili tuwe salama. Kwa hiyo aina ya watu wanaoleta taharuki, kutaka kuchochea vurugu kwenye nchi yetu, sisi kama Watanzania tunatakiwa kuungana kuwakemea. Mtu kama Polepole, ambacho ningependa kumwambia ni kwamba amelidisappoint kundi kubwa la vijana ambao walikuwa wanaamini vijana wapewe nafasi. Leo tena kwenye nchi ya Tanzania sio salama tena vijana kuongoza. Unafika mahali unakaa nyumbani unasema bora tuendelee kuongozwa na wazee, kwa sababu wazee ni wazalendo, wazee wanajua tulikotoka, wanajua tulipo, wanajua tunakoelekea. Hawa vijana wameanza kujua tulipo tu, wakina Polepole hawajui tulikotoka. Sasa wanataka kujenga kupya tunakoelekea ambako hawajui kama tutakuwa salama. Kwa hiyo Polepole anatakiwa kulaaniwa, simshauri, kulaaniwa na vijana wote wa taifa hili, kwa sababu amesababisha vijana wasiaminike. Na kwa sababu yake leo wazee wataanza kuwa na wasiwasi na vijana kwa sababu ya aina watu kama Polepole. Kwa hiyo ushauri wangu wa mwisho kwake ni kwamba ajiondoe kwenye chama chetu, aelekee Chauma ili akaseme mengi, ili na sisi tukimpiga, kwa sababu tunayajua mengi aliyoyafanya, tunajua wengi aliyowajeruhi, ili atakapotokea. Ndio maana nimesema, yeye amesema ameanza kwa asilimia 25, mimi niko kwenye asilimia 1.2. Tutasema aliyowaumiza na mambo aliyoyafanya kwenye nchi hii, hakuna mtu atataka kumuona Polepole.
Hiki ni kikao cha dharura na udharura leo umemkuta Jimmy Mafufu, mimi naitwa Nurdin Spesho Kabwanga.
Kikao.